Online TV.
Safaris, being together with me and my children in Szeged, Hungary, and Dar, sitting together in the garden, singing together, praying together. Thank you that last year, spring, you turned one of my painful childhood memory into real healing in my soul when you told me, I will never ever leave you alone. I knew and I know from the bottom of my heart till then that this is true, because you will be always with me. You will be always with me, inside me and inside my siblings, Martin, Veronica, and Maria. Inside your granddaughter, you will be always there, Flora and her husband, Benny, and your grandson, Ákos, and his wife, Reni. And you will be always inside your great-grandchildren, Betsy, Rosie, and Diane. I love you and I miss you. We love you and we miss you. God bless your life. God bless your soul.
Asante. Hiyo ni sauti ya Emok, mtoto wa profesa. Anayefuata sasa ni Maria. Karibu Professional DJ.
Baba yetu alipenda kusema maisha ni mapambano. Bila mapambano hakuna mafanikio. Hata kitabu alichoandika kuhusu maisha yake kinaitwa Maisha ni Mapambano, na alitujengea msingi wa ujasiri, usawa kwa wote na utu. Hakuna usawa na utu bila kuhakikisha kila mtu anaishi kwa haki sawa. Ndio maana alituambia hakuna mtu wa hali ya chini au ya juu, sisi sote ni sawa. Mtasoma mengi kuhusu wasifu wake, taaluma yake, mafanikio yake mengi, tuzo na shahada alizowahi kupata maishani. Lakini sisi tuna bahati ya kumjua kama baba, mlezi na mwalimu wetu wa maisha. Tulishuhudia kwa karibu hata baada ya kazi alivyoendelea kujali watu aliokutana nao. Hakuna mtu aliyewahi kukutana naye mwenye shida ambaye hakujaribu kumsaidia, iwe kumtafutia nafasi ya masomo au kazi, tiba au ushauri tu wa maisha. Hakuwahi kuwa tajiri wa mali, lakini alikuwa tajiri wa watu na mahusiano. Na leo hii uwepo wenu hapa ni ushuhuda wa utajiri wake wa upendo na heshima aliyojijengea katika jamii. Tunawashukuru wote kwa upendo wenu. Kitu kingine muhimu alichotujengea baba ni kuwa na imani na hofu ya Mungu na kuwa mwaminifu maishani. Uaminifu na uadilifu wake si wa kutilia mashaka. Muhimu kuliko yote, aliipenda sana nchi yetu Tanzania na alitujenga katika msingi wa kutumikia nchi kwa taaluma, ujuzi, nguvu na akili zetu zote na si kujinufaisha tu. Safari yetu sote ni moja na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia maisha marefu, ila ametuachia pengo kubwa lisilozibika. Ingawa sitaweza kuja kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu kiusalama, ila nina imani kuwa iko siku tutaonana akhera. Baba, raha ya milele mpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Asante. Alikuwa ni sauti ya Maria Philemon Sarungi. MC, tuendelee.
Asante, asante sana mpendwa.
KM Online TV.